Wa Rukwa, sababu tunapatikana kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa mkoa mmoja kati ya mikoa. Kwa hiyo wewe ni mmoja wa waasisi wa mkoa huu, wewe sio wa kaskazini. Kuondokewa kwa ndugu yetu Kipanya kuna kugusa wewe. Tangu tumeondokewa na Kipanya, wewe kama waziri mkuu mstaafu tena mwanarukwa, hujawahi kuliongelea suala hili wala kuonyesha jitihada kwamba na wewe kama mwanarukwa umeguswa na kuondokewa kwa kijana wetu. Lakini pia mnaenda kutafuta leo kura kwa wananchi kama sisi. Kipanya ametekwa, tukitekwa wote tukimalizwa, nani atawapigia kura? Rai yangu kwako kama waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya chama kinachotawala, sio kinachotuongoza, tunakuomba haya yanayoendelea ya watu kupotezwa, watu kutekwa, hebu lichukulieni usiriasi wake, kwa sababu mkitumaliza sisi, mwisho mtaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wanapowaambia mambo ni safi, wakati jimbo hili ni wahanga, ni unafiki. Jimbo hili sio safi, watu tunatekwa, watu tunapotezwa, jambo halipendezwi. Tushindane kwa hoja, sio kwa kuumizana. Asante sana.
Unaposema katekwa, maana yake nini?
Kutekwa ni hali ya mtu kwenda kuchukuliwa mazingira yasiyo
Hayakubalika ambayo yako kisheria.
ambayo sio ya kisheria, sio ya kiutaratibu. Ndio maana tunasema mtu ametekwa, amepotezwa. Kuna mtu anaweza akatekwa akaonekana yuko sehemu fulani, huko sio kutekwa. Kwa tunaposema ametekwa ni mtu leo tuna mwaka mzima katibu mwenezi wa Chadema Sumbawanga mjini hajulikani alipo mpaka hivi, na mimi ndio replacement wake kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo mwenzangu.
Wewe unaogopa na wewe utatekwa.
Mimi siogopi, mimi namwogopaga Mwenyezi Mungu, na ndio maana haya mimi nakueleza kama kiongozi wa kitaifa kwamba hili ulichukue wewe, unashiriki vikao vya kutuongoza, ndio ichukulieni usiriasi wake na mjue kwamba tunaishi pumzi tulionayo ni Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye anajua kesho yake. Tutendeane mema ili hata kama usipokuwepo hapo uwe na amani kama na wengine ambapo unaweza kuwa na amani.
Tanzania ni ya wote, sio ya mmoja.
Haya, mimi sina shida na kusema kwa jambo ambalo limetokea na ushahidi ndio maana nimeuliza kutekwa maana yake nini? Maana hapo nachosema ni kwamba wako watu waliona mtu anatekwa, alichukuliwa labda na gari au sasa. Ile ni maelezo mazuri kuonyesha kwamba kilitokea nini
Yeye alipata nyumbani
nyumbani kwake.
yani kwa kwenye kikao cha familia saa 12 ya jioni kwamba tunakuhitaji bwana ofisi ya RPC, twende ofisini, twende ofisini, ndio ikawa hivyo.
Polisi walikuwa ni polisi.
Yani maelezo ndio hayo kwamba unahitajika ofisi ya RPC. Ndio saa 12 mpaka leo tulivyofuatilia, tumeenda mpaka ofisi ya RPC, ndio taarifa zote wanazo, tunaona ofisi ya RPC ikajibu kwamba walitambulisha kwa kwamba ni wao ni polisi.
Alivyoondoka mpaka leo Hao waliokuja kumchukua walikuwa ni polisi, polisi walikuwa na sare au walikuja kiraia?
Kwa maelezo na walikwenda kiraia.
Kuna polisi wengine wanavaa sare.
Kweli.
Ndio sasa langu nimelipata.
Asante sana, karibu sana.
Haya.